Zako zitadondoka katika jina la Yesu, maana Yesu yuko hapa. Tunatangaza habari za mwanaume, habari zenye uzima, habari zenye furaha. Najisikia raha nikizisema hizi habari.
Au unataka ukaseme umbea wako kibarazani? Haleluya. Unajua hapa mimi niko muda mrefu na zoom tu, najaribu kuzoom, naona mameneja wengi tu wamekunja nne kwenye kiti. Najiuliza, Mungu, hawa kwenye account wana 10,000, wana 50,000, wana mamilioni. Sikiliza, Mungu hata ukiwa na mamilioni, yeye anachotaka lazima usujudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tunaweka anga sawa, ila kesho ndo tunaanza shughuli rasmi. Haleluya. Na kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako.
Baba Mungu, ninakushukuru majira kama haya na dakika kama hizi ambazo saa ulikuwa unamtembelea mwanadamu wa kwanza anaitwa Adamu kwenye ile bustani ya Edeni. Tazama jioni ya leo, anga hili la Bunju linalinyamazisha. Wakuu wa anga wakanyamaze kimya, wachawi wakanyamaze kimya. Tunamteka mwenye nguvu, tunamfunga mkuu wa anga, tunaachilia mamlaka ya Bwana ikishuka mahali hapa. Mtumishi wako atakapokwenda kunena, Bwana mjalie nguvu katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Bwana ikawa juu yake. Ninaachilia nguvu na upako kwa wingi katika jina la Yesu, na makutano wote tuseme amen.
Hebu sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Jehova Nisi, ametupa nguvu vijana wa Mlima wa Ukombozi tunaihubiri Injili. Naye kamanda mwingine ambao si stahili hata kufunga kamba za vingedamu zake, kwa sababu ana upako, anatisha. Bwana Yesu asifiwe. Kasikiliza gombo kamili. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini niwashukuru wazazi wangu Shirima na mama na watu wote kwenye mkutano na Pastor Zinga na mzee wa madhabahu. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja kama nyuki na asali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nisiwe ni muongeaji sana na kilongalonga, nimwachie mwenyewe mwenye kulongalonga kwake.
Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bado sijawasikia. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Bunju. Haleluya, haleluya. Kuna watu bado hawajaelewa, lakini wataelewa baada ya dakika chache ni nini ambacho kitaendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kabla sijaendelea na sijafanya chochote, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii na kibali hiki kuweza kuwepo kwenye viwanja hivi tena jioni ya leo, kuweza kumtangaza yeye ambaye aliyetuumba na aliyetufanya kwa sura na mfano wake. Jamani, amina. Haleluya.
Amen.
Lakini nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya timu nzima ya Mlima wa Moto. Amen.
Mlima Ukombozi.
Hebu mshangilie Mlima wa Ukombozi. Yes. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, wenyeji, mchungaji. Mungu akubariki sana mama, Mungu akubariki sana wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, na wachungaji wote walioko hapa, wainjilisti na watu wote, ni wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, ni wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Majina yangu naitwa Emmanuel Peter Kurwa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko pale Kimara, kwa mchungaji Tumaini Chanjalika pale, lakini nipo na rafiki yangu kabisa, Dominic Eme. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Ya, huyu ni blaza yangu, huyu ni blaza, ni mwinjilisti mwenzangu, tunamhubiri Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Fundi mitambo, naomba unipe bezi. Ulinipa vizuri afu umenikata tena. Hebu naomba unipe bezi, Maana muda umekwenda sana, nataka nihubiri Injili, nataka nifundishe uelewe vizuri. Ngoja nihubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba jioni ya leo nisikilize. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtangulizi aliyehubiri tangu siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Na mimi jioni ya leo ninalo neno la Mungu na neno limekwisha kuombewa. Ninalo neno linalosema kazi ya msalaba. Sema kazi ya msalaba. Sema kazi ya msalaba. Ngoja nitoe kwanza hiyo. Kazi ya msalaba. Rudia nyuma yangu. Ya msalaba. Kazi ya msalaba. Ngoja nisome kitabu cha waraka wa Wakorinto wa kwanza, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Narudia tena, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Haleluya. Ngoja nianzie hapa. Enzi zile nikiwa kwenye dini yangu nilikuwa ninajua msalaba ule wa kawaida ambao niliuvaa mpaka shingoni. Ukiangalia hata madhabahu hii inao msalaba. Ukiangalia kwenye makaburi ipo misalaba. Ukiangalia kwenye makanisa mengi wametundika misalaba, wengine tumeichora hata kuichora, hiyo ni misalaba. Misalaba tangu enzi ya kale ilikuwepo, lakini jioni ya leo ninataka nizungumze kwa habari ya msalaba wa mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Huyo ndiye ninayetaka nilete kazi yake ambayo yeye miaka 2000 iliyopita aligongomewa pale msalabani. Miaka 2000 iliyopita yeye aliangikwa akateswa pale kwenye msalaba. Mwanaume Yesu, hiyo ndiyo kazi jioni ya leo ninataka litangaze. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Sina siasa kwenye gospel, waga sina siasa kwenye injili, huwa nimenyoka kama lula. Jamani, amina. Ay. Nisikilize wanadamu, baada ya Adam na Eva kuanguka kwenye bustani ya Edeni, dunia nzima ikaharibika kupitia kosa la mtu mmoja, lakini Mungu akawa na mkakati wa kumwokoa huyo mwanadamu aliyepotea kwenye dhambi. Huyo mwanadamu aliyepotea akaingia kwenye utumwa wa dhambi, akamkosea Mungu. Ayayayaya, yule Adamu alipoanguka, dunia nzima tukaharibika, hakuwepo tena mwenye haki, kwa sababu kwa mmoja wote walitenda dhambi, kwa mmoja wote waliharibikiwa. Tunapoona pale sura ya 7 tunaona gharika kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya anguko la pale kwenye bustani ya Edeni. Ndio maana Mungu akawa na mkakati wa kumtafuta mwanadamu aliyepotea, ya kumtafuta mwanadamu aliyepotea kwenye dhambi, aliyepotea kwenye uzinzi, aliyepotea kwenye ukahaba. Hapo ndipo tunaona Mungu, kwa sababu ni Mungu wa mipango. Unaingia pale Isaya, unaona na mtabiri mwanaume Yesu. Ayayayaya. Haleluya. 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 Haleluya.
Mimi waga sibebi vitambaa, huwa sibebi mafuta, huwa sibebi chumvi, kwa sababu nayajua ile kazi iliyofanyika pale.
Tunaiona miaka 700 kabla ya Yesu kuja. Ayayaya. Isaya anasema ya kwamba tulidhania amepigwa na Mungu, tulidhania ameteswa na Mungu, tulidhania ameharibiwa na Mungu, kumbe aliyabeba madhaifu yetu kupitia kazi ya msalaba, akachukua aibu ya wanadamu wote, akachukua uovu wote, akachukua magonjwa yote, akachukua laana zote, akachukua shida zote. Ayayaya, miaka 700 Yesu anaonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado hujanielewa mtu wa Bunju. Kuna watu wanahangaika, hawajui yuko mmoja tu ambaye alimaliza. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanahangaika, wanabebelea vichupa, wanabebelea, wanapaka paka kwenye biashara, wakidhania hiyo ndio imeisha. Hapana, nisikilize. Baada ya mwanaume Yesu kutabiriwa, akadhaliwa kwa jinsi ya mwanadamu wa kawaida. Mwanaume alivyodhaliwa, wakadhania ni mwanadamu wa kawaida, kwa sababu alikula, kwa sababu alienda hata toilet. Haleluya. Walipoona anafanya kila kitu, wakadhani ni mwenzao, kumbe ilikuwa ni ajenda ya Mungu mwenyewe, ilikuwa ni ajenda ya kumtafuta yule aliyepotea. Ndio maana tunaona Yesu anaishi maisha akiwa hapa duniani, hakuwahi kutenda dhambi. Alivyoishi hapa, alipokutana na viwete walitembea, alipokutana na vipofu waliona, alipokutana na wenye ukoma walitakaswa, alipokutana na waliolemewa walituliwa mizigo yao. Huyo ndiye ninayemtangaza, huyo ndiye ninayemsema jioni ya leo, maana yeye yuko hai, yuko hai, yuko enzini, hayupo tena kule kaburini.
Haleluya. Haleluya. Yesu akampiga. Baada ya kumpiga wakamtesa, wakafanya kila walichofanya. Kumbe alikuwa analeta majibu ya mtu mmoja aliyeumia kwenye ndoa yake. Alikuwa analeta majibu ya mtu mmoja aliyeharibikiwa maisha yake. Alikuwa analeta majibu juu ya maswali ya ulimwengu mzima. Nisikilize, kazi namba moja ya msalaba wa Yesu. Sizungumze msalaba wanaovaa watu shingoni, hapana. Huo ni msalaba wa kawaida,
Yeah.
hauwezi ukajibu, hauwezi ukaokoa, hauwezi ukafanya jambo lolote.
Yes. Yeah. Yeah.
Jamani, amina, haleluya.
Amen. Yeah.
Nisikilize, kazi ya kwanza ni kumtoa mwanadamu, kumkomboa kwenye dhambi zake. Petro wa kwanza sura ya 2 pale 24 anasema kupitia ya kazi ya msalaba, kupitia kutundikwa kwa Yesu Mnazareti kwenye msalaba pale, wanadamu wote wanasamehewa dhambi, wanadamu wote wanaokolewa, wanadamu wote wanakuwa huru, hawatembei tena kwenye laana, hawatembei tena kwenye mateso, hawatembei tena kwenye mambo ya aibu, hawatembei tena kwenye mateso, kwa sababu anasema yeye aliutwaa udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwake tulipona. Tulipona kwa jinsi gani? Tulipona rohoni na tukapona mwilini. Rabasakata, nisikilize Mtanzania, tulipona rohoni kwanza.
Yeah.
Haleluya. Mimi huwa sibabaishi na mwili huu wa kawaida ambao baada ya miaka 80 100 unaondoka. Nisikilize, baada ya miaka 80 100 unaondoka. Aliponya kwanza roho ili siende jehanamu. Kwa nini aliwaambia ya kwamba siku mtakula matunda mtakufa? Na kwa nini walivyokula walionekana wanaishi? Kifo kilichotokea Ni cha rohoni, na kifo cha rohoni ni kibaya kuliko kifo cha kawaida. Ndio maana Yesu akasema kwa kupigwa kwake tumepona rohoni na mwilini. Jamani, amina.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Jambo la pili ambalo nataka nikuhakikishie ya kwamba hilo anasema ya kwamba yeye alimpatanisha mwanadamu na Mungu. Yaani tunaposema mpatanishi, maana yake watu wawili wamegombana. Baada ya kugombana, anatokea mtu ambaye anawapatanisha hawa watu wawili, mwanadamu na Mungu. Tulitengana, na Yesu alipokuja anasema ya kwamba kwa ule msalaba, kwa ile damu, wale ambao kile kiambaza ambacho kilitutenga na Mungu alikiondoa kupitia msalaba, alikiondoa kupitia msalaba. Yani kama hujapita kwa Yesu,
Yes.
sikiliza, kama hujapita kwenye msalaba wa Yesu, na huu msalaba hauko mwilini, huu msalaba uko rohoni. Maana yake tunaiamini kazi ya msalaba kwa tendo namba moja. Moyoni mwako unaamini unapata haki, na kwa kinywa chako unakiri unapata wokovu. Maana yake ule mpaka unaondolewa, wewe unakuwa baraka, sio laana tena.
Hallelujah.
Watu wanahangaika, naenda kukomboa uzao wangu, naenda kukomboa nani, naenda kumkomboa bibi, naenda kukomboa biashara, naenda kukomboa nini. Sikiliza, yuko mmoja tu aliyeifanya ile kazi msalabani, huyo ndiye aliyewaokoa wanadamu wote. Tuliokuwa wawili tukawa moja, tuliokuwa hatuna sifa tukawa tuna sifa, tuliokuwa wazinzi tukaacha uzinzi, tuliokuwa walevi tukaacha ulevi, tuliokuwa wachawi wakaacha uchawi. Nisikilize, Yesu peke yake huyo ndiye anayeondoa laana yako kwa damu yake. Sikiliza, Paulo anasema, Petro anasema, nanyi mfahamu kwamba ulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa vitu viharibikavyo, yani fedha, yani mafuta, yani chumvi, yani maji, yani chochote hatukuokolewa nacho, bali uliokolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo isiyo na waa. Hiyo ndio ya Kristo, hiyo ndio utakaso, hiyo inaondoa laana, hiyo inaondoa mateso, inaondoa kila tatizo.
Yes. Hallelujah.
Utabeba chupa usiku na mchana. Wengi wengi leo wanabeba kama ilizi, hawataki tena kuomba, hawataki tena kuomba kwa sababu wanavyo visaidizi. Nisikilize, hivyo visaidizi haviondoi dhambi. Hivyo visaidizi Yesu alitumia, lakini hakuweka ibada ya kukanyaga. Yesu aliombea, Yesu alituachia jina moja, hakuacha kingine. Akasema hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo ni jina la Yesu. Wengi wamedanganywa na mafundisho ya uongo. Nataka nikwambie, aliyetupatanisha na Mungu anaitwa Kristo wa Nazareti, anaitwa Kristo wa Nazareti, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Semeni amina. Haleluya, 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 haleluya. Nampenda Yesu kwa sababu alikuwa mpatanishi pale ambapo tulikosa baraka. Watu hawajui baraka na mafanikio, wanajua mafanikio ndiyo baraka. Nataka nikwambie, baraka inapotokea amani inatokea. Wapo wengi wanahubiri Injili, wanatamani wangeokoka, wanahubiri kwa sababu ya mali, wanahubiri wameshapotea, wanatamani kurudi, lakini bado wameminywa na ibilisi. Kwa nini? Wametembea kwenye msingi ambao sio kazi ya msalaba. Jioni ya leo nakuaminisha kazi ya msalaba, ya kwamba Aliyofanya Yesu akasema ya kwamba akiwa msalabani pale, ay.
Unajua
Leta vitu hapa tusikie.
kuna wahuni wanasemaga Yesu sio Mungu. Mimi waga nawaita wahuni. Yesu sio nani? Sikilize. Yesu ni Mungu. Narudia tena.
Yesu ni Mungu.
Yeah.
Natangaza Bunju, Yesu ni Mungu.
Amen.
Hata wachawi, hata waganga, hata walosi, wasoma nyota, natangaza ya kwamba hakuna kazi, maana mwanaume wa wanaume ametia mguu na hali ya hewa inabadilika.
Yes.
Hakuna mapepo kusurvive, hakuna majini, hakuna uganga. Nataka nikwambie, hata kama umesema umelaniwa vya kutosha, jioni ya leo kimbia kwa Yesu. Jioni ya leo iamini kazi ya msalaba. Anasema ya kwamba akiwa msalabani pale, ilikuwa saa 6,
Ilikuwa saa 6 ikakata jua, kukawa usiku
masaa 3.
Wakuu wa nchi wakajiuliza,
Ni jambo gani hili? Mbona haijawahi kutokea? Wakidhania yule jamaa, yule mlinzi pale akasema, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Nimethibitisha kama ilikuwa mchana imekuwa usiku, nimeamini ya kwamba huyo kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Huyo ndiye ninayemtangaza kwenye viwanja hivi hapa ya kwamba yeye ni kiboko cha mateso yako. Alisema ya kwamba imekwisha, mama imekwisha, baba imekwisha, kijana imekwisha. Ya nini uendelee kuteseka? Ya nini uendelee kutenda dhambi wakati yupo mkombozi, wakati yupo aliyebeba mateso yako, alibeba huzuni zako? Yeye yuko hapa, anaweza yote, anatosha juu ya maisha yako. Yeye ni kimbilio la wanyonge, yeye ni msaada upatikanao siku zote. Linatangaza ila, yani sitangaze vitu sio halisi. Baada ya dakika chache utaenda kumwona Yesu aliyeimaliza kazi pale msalabani. Yuko hai mahali hapa, nasema yuko hai, nasema yuko hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Jehova, yeye anaishi.
Yes.
Yu hai Yesu, yu hai Yesu. Ramakataliaba. Nikiwa sehemu moja pwani, sehemu moja inaitwa Miono Ramasakata, no, ilikuwa inaitwa Kimange. Nikiwa Kimange, akaja jamaa mmoja, masikio yamepigwa, hasikii. Alikuwa anaongea kabisa, kinywa kimepigwa, haongei kabisa. Amekuja pale ni chizichizi, haeleweki vile, yani unaona hana mbele wala nyuma, lakini kwa sababu wamesikia anahubiriwa aliyebeba mateso, wakamleta pale. Alipofika pale jamaa aliposogea mbele, nikamuuliza una shida gani? Jamaa akasema tu haleluya.
Amen.
Jamaa akasema tu huku. Nikasema ehe, hizi ndo tenda nazipenda Yesu.
Ndio maana Isaya anasema ya kwamba Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu amenituma. Amenipaka mafuta kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, walio magerezani kutoka kwenye magereza, walio kwenye magonjwa kutoka kwenye magonjwa, walio kwenye laana kutoka kwenye laana, walio kwenye mikosi kutoka kwenye mikosi, walioteswa na ibilisi waondokane na ibilisi. Haijalishi wana fedha au hawana, maadamu yeye anatoa bure. Nikasema Yesu yuko hapa, mwanaume Yesu anayetosha yuko hapa.
Kumbuka ilikuwa siku ya sita, ilikuwa siku ya nne. Yes, ilikuwa siku ya nne. Baada ya kuona tumemhubiri Yesu, Nimehubiri nikasema Yesu ni Mungu. Wakapiga marufuku. Wakasema mnaoenda kule kule hawataki. Mnaoenda kule tunawatenga. Wakasema hivi Yesu hawa na jeuri ya kubishana naye. Tukasema sasa tunazima kila mitambo ambayo anaitumia. Haleluya. Asubuhi tukaamka kupiga maombi ya saa 11. Wenyewe akaamsha popo. Tukasema sasa tuone timu Yesu na timu wale. Tuone nani bingwa. Tuone nani bingwa.
Tukatangaza ya kwamba tunakata ile mitambo ikazima na injili ya Yesu ikasonga mbele. Wale ambao waliwazuia walikuja kwa sababu Yesu huwezi ukamzuia. Aliingia kwenye nchi ya Wagerasi, jamaa ametisha, alijileta mwenyewe akasema, Yesu mwana wa Mungu, yeye umekuja kunitesa kabla ya muda, kwa sababu Yesu ni kiboko cha wachawi na majini.
Yule jamani kaweka mikono.
Bandika mikono pale, tukalitia jina la Bwana katika jina la Yesu. Jamaa
Network wamekata kweli kweli. Nasema network zitarudi tu.
Ile kupiga, ile kupiga, ile kupiga. Baada ya moto wa Yesu ulipokolea, jamaa akashtukia akapiga chini. Alipopiga chini, kuja kubandika mikono, kuombea, kuombea. Jamaa ambaye alikuwa hawezi kuongea, hawezi kusikia, akafunguka, akawa yuko huru. Sakataria. Ndio maana nasema nimemthibitisha, nina uhakika naye, huyo ndiye aliyeniponya hata mimi. Nina uhakika naye, nimemthibitisha ya kwamba anaponya. Acha kuhangaika, acha kuhangaika, njoo kwa Yesu jioni ya leo, njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Haleluya, haleluya. Nikamaliza kuhubiri Dodoma kwenye mkutano mmoja Mdemu Ramasakataraba. Nimaliza nikashuka jukwaani, nikamwambia kama uko mtu umesalia unahitaji maombi zaidi, njoo tukutane kanisani. Akaingia kanisani, akaja mama mmoja na mtoto wake. Yule mtoto wake alikuwa na shida kwenye macho, alikuwa anaona kawaida, lakini wajanja wakazima. Walipozima mtoto haoni vizuri kabisa, wala shuleni sasa hawezi kusoma, hawezi kufanya. Mama naye ndani tumboni kumeharibiwa. Akasema sasa sikiliza, ipo kazi ya msalaba. Yesu alisema imekwisha. Hebu sema imekwisha.
Imekwisha.
Mateso yalikwisha, magonjwa yalikwisha, dhambi ziliondoka.
Mateso yalikwisha, magonjwa yalikwisha, dhambi ziliondoka.
Haleluya! Kwa nini nasema hivyo? Kina Musa hawakuweza, kina Yeremia hawakuweza, ayayaya, kina Elisha hawakuweza. Hata kama mifupa yao ilifufua wafu haikuweza kutupatanisha, mpaka damu ya mwanaume mmoja aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu, akisha kupata ukombozi wa milele. Ayayayaya, akafuta hati ya mashtaka, yani shetani asikuhukumu kwa chochote kama umemwamini yeye.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mtoto nikasema mama anapona hapa hapa,
anapona hapa hapa. Sema right now.
Right now.
Sema right now.
Right now.
Hao ni Waswahili wa kule.
Sasa hivi. Kumbuka Yesu alisema yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yeah. Hapa nahubiriwa neno, sikupi kichupa, unaondoka na jina la Yesu.
Amen.
Unaondoka na damu ya Yesu. Unaondoka ukiwa umesamehewa dhambi. Watu wanabeba machupa, lakini wazinzi vya kutosha. Wanaenda makanisani wambea wa kutosha. Sikiliza, bado washerati unawatafuna na chumvi, wengine wanazini na msalaba wanaweka chini, anafanya uzinzi halafu anaubeba. Hapana, huo sio msalaba unaokoa. Msalaba unaokoa ni ule wa Calvary ambao katika roho yako unaamini, kupitia roho yako Umebusu msalaba, umesujudia ni sanamu. Nakumbuka enzi zile nimeabudu sanamu, lakini siku nilijua siri ya kwamba mwanaume Yesu akasema ya kwamba usijifanyie chochote kwa mfano wa kitu chochote hapa duniani wala mbinguni. Ayayayaya, ukikifanya hivyo, hicho ndio Mungu wako.
Leta vitu baba.
Haleluya.
Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza wa Mungu uleta wokovu. Nilipokutana na misumari ya kwamba Emanueli, achana na kubeba, achana na kubusubusu. Haleluya. Wengine wanaabudu mpaka wanadamu,
Unakuta anamwabudu nabii, anamwabudu mtume, anamwabudu mchungaji.
Umepoteza, umepotea. Anayepaswa kuabudiwa anaitwa Yesu wa Nazareti, anaitwa Yesu wa Nazareti.
Kusema Kristo sio kumaanisha na Yesu. Tunataka tuone matunda ya kile unachokisema. Huwezi ukasema una Yesu halafu dhambi unatafuna.
Huna Yesu,
Uwe unaimba, uwe hauimbi,
uwe unasali, uwe hausali, kama dhambi na kutafuna bado hujaiamini kazi ya msalaba. Ndio maana jioni ya leo tuko hapa kutangazia ya kwamba kazi ya msalaba, Yesu aliondoa dhambi zote. Kazi yako ni kuamini na yeye anakutakasa, unakuwa msafi, unaenenda kama yeye anavyotaka.
Tunahubiri injili ya kwenda mbinguni.
Amen.
Kama unataka magari tu, hii injili utaikimbia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize nikwambie. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
Yes.
Hayo mengine utafanyeje?
Utazidishiwa.
Utazidishiwa. Tafuta wokovu. Haleluya.
Amen.
Hata akianguka mhubiri injili inahubiriwa. Haleluya.
Amen.
Yaani shetani mimi hawezi kunitoa kwenye move hata siku moja.
Yes.
Shetani lazima achane chane, hata hapa ameshapigwa.
Sikilize, ukipata wokovu hayo mengine yanafuata menyewe. Maana yake Biblia inasema kwamba tumebarikiwa kupitia Kristo, yani wokovu. Maana yake umpokea Yesu, baraka zinakuja zenyewe. Usiambie kutafuta baraka wakati huna Yesu. Kutamfaa nini mwanadamu apate majumba, apate namba 8, apate namba 6, apate namba 5, apate namba 1, halafu akaukosa ufalme wa Mungu? Itakuwa hasara tupu ya kwamba upate yote, lakini roho yako iende jehanamu. Hapana. Jioni ya leo nataka nikwambie, tunakwenda na mali zetu, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na ndugu zetu, hatuwaachi nyuma, maana Kristo ndiye Bwana wetu. Yule mtoto tukaweka mikono, nilipobandika mikono, kaambia mtoto, sikiliza, Yesu alimaliza pale msalabani. Hapa inachotakiwa wewe tu uamini ya kwamba Yesu anaponya. Bandika mkono. Baada ya dakika chache mtoto anasema naona vizuri, unakodoa vizuri, yes. Naona vizuri, anasema Yesu huyo ndio mwanaume wa wanaume. Pale msalabani akasema imekwisha, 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 imekwisha.
Yule mama bandika mkono lile tumbo. Alikuwa anatakiwa afanyie operation. Ambia mama operation haipo. Operation hai nini?
Haipo.
Na Mungu akamponya. Na Mungu akamponya. Jioni ya leo kazi ya msalaba ni kutukomboa kutoka kwenye dhambi. Kabla hujapokea uzima wa kimwili, roho yako kwanza. Sikilize, naongea pointi ya msingi sana ambao wengi huwa wanapoteza. Wengi wanatamani aponywe, lakini Yesu hamtaki. Nataka nikwambie ni kusawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Utaondoka ukiwa mzima, ukifika pale wanakuniga njema, wanakurudisha tena. Kwa nini? Kwa sababu huna ulinzi ndani yako. Nataka nikwambie kazi ya kwanza ya msalaba ni kututoa wanadamu kwenye dhambi. Mimi nilikuwa kwenye dhambi,
Lakini niliposikia injili kama hii ya kwamba Yesu aliangikwa msalabani ili afute hati ya mashtaka ambayo Mungu tayari alikuwa tayari ameshaiweka, maana yake Kristo amekuwa daraja. Mimi ninapoamini nasamehewa dhambi. Jioni ya leo huko mtu hapa unajua njia zako kabisa, ni kweli unaonekana, tukikuangalia kweli unasali, kweli unaenda kanisani, maana mjini humo wapagani hawapo. Wapagani, ndugu yangu, wapagani hawapo. Tunacheza na watu wenye ufahamu. Ndio maana wanaambia hivi, mjini sihubiri injili kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, na kugonga nyundo ili ukasirike, umkatae Yesu, umkatae shetani. Ukasirike, umkatae nani? Shetani. Wengine dini ndio kikwazo, anaona ya kwamba akiacha dini watamtenga. Acha wakutenge kwa ajili ya Kristo, utakuwa salama. Atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, atakayetaka haya, atakayetoa nafsi yake ataiokoa, ataiona. Jioni ya leo, mama, baba, kijana, binti, ponya nafsi yako kwa kuikubali kazi ya msalaba.
Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Unazijua njia zako, unajua njia zako. Msalaba ndio asili ya mema. Simama kwa miguu yako, sogea hapa, mimi nimemaliza. Leo tunasalimia. Yes. Simama kwa miguu yako, simama wote mpaka kule, simama, sogea hapa. Sogea tu. Asili ya mema.
Kuja kwenye mkutano kama umeloa maji. Haleluya.
Tukisema haleluya, umekaa kama unailizi kwa pani, hizo ilizi zako zitadondoka katika jina la Yesu. Maana Yesu yuko hapa. Tunatangaza habari za mwanaume, habari zenye uzima, habari zenye furaha. Najisikia raha nikizisema hizi habari.
Au unataka ukaseme umbea wako kibarazani? Haleluya. Unajua hapa mimi niko muda mrefu na zoom tu, najaribu kuzoom, naona mameneja wengi tu wamekunja nne kwenye kiti. Najiuliza, Mungu, hawa kwenye account wana 10,000, wana 50,000, wana mamilioni. Sikiliza, Mungu hata ukiwa na mamilioni, yeye anachotaka lazima usujudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tunaweka anga sawa, ila kesho ndo tunaanza shughuli rasmi. Haleluya. Na kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako.
Baba Mungu, ninakushukuru majira kama haya na dakika kama hizi ambazo saa ulikuwa unamtembelea mwanadamu wa kwanza anaitwa Adamu kwenye ile bustani ya Edeni. Tazama jioni ya leo, anga hili la Bunju linalinyamazisha. Wakuu wa anga wakanyamaze kimya, wachawi wakanyamaze kimya. Tunamteka mwenye nguvu, tunamfunga mkuu wa anga, tunaachilia mamlaka ya Bwana ikishuka mahali hapa. Mtumishi wako atakapokwenda kunena, Bwana mjalie nguvu katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Bwana ikawa juu yake. Ninaachilia nguvu na upako kwa wingi katika jina la Yesu, na makutano wote tuseme amen.
Hebu sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Jehova Nisi, ametupa nguvu vijana wa Mlima wa Ukombozi tunaihubiri Injili. Naye kamanda mwingine ambao si stahili hata kufunga kamba za vingedamu zake, kwa sababu ana upako, anatisha. Bwana Yesu asifiwe. Kasikiliza gombo kamili. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini niwashukuru wazazi wangu Shirima na mama na watu wote kwenye mkutano na Pastor Zinga na mzee wa madhabahu. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja kama nyuki na asali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nisiwe ni muongeaji sana na kilongalonga, nimwachie mwenyewe mwenye kulongalonga kwake.
Amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bado sijawasikia. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Bunju. Haleluya, haleluya. Kuna watu bado hawajaelewa, lakini wataelewa baada ya dakika chache ni nini ambacho kitaendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kabla sijaendelea na sijafanya chochote, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii na kibali hiki kuweza kuwepo kwenye viwanja hivi tena jioni ya leo, kuweza kumtangaza yeye ambaye aliyetuumba na aliyetufanya kwa sura na mfano wake. Jamani, amina. Haleluya.
Amen.
Lakini nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya timu nzima ya Mlima wa Moto. Amen.
Mlima Ukombozi.
Hebu mshangilie Mlima wa Ukombozi. Yes. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa, wenyeji, mchungaji. Mungu akubariki sana mama, Mungu akubariki sana wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, na wachungaji wote walioko hapa, wainjilisti na watu wote, ni wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya, ni wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Majina yangu naitwa Emmanuel Peter Kurwa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko pale Kimara, kwa mchungaji Tumaini Chanjalika pale, lakini nipo na rafiki yangu kabisa, Dominic Eme. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Ya, huyu ni blaza yangu, huyu ni blaza, ni mwinjilisti mwenzangu, tunamhubiri Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fundi mitambo, naomba unipe bezi. Ulinipa vizuri afu umenikata tena. Hebu naomba unipe bezi, maana muda umekwenda sana. Nataka nihubiri injili. Nataka nifundishe uelewe vizuri, ngoja nihubiri injili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba jioni ya leo nisikilize. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtangulizi aliyehubiri tangu siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Na mimi jioni ya leo ninalo neno la Mungu na neno limekwisha kuombewa. Ninalo neno linalosema kazi ya msalaba. Sema kazi ya msalaba. Sema kazi ya msalaba. Ngoja nitoe kwanza hiyo. Kazi ya msalaba. Rudia nyuma yangu. Ya msalaba. Kazi ya msalaba. Ngoja nisome kitabu cha waraka wa Wakorintho wa kwanza, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Narudia tena, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Haleluya. Ngoja nianzie hapa. Enzi zile nikiwa kwenye dini yangu nilikuwa ninajua msalaba ule wa kawaida ambao niliuvaa mpaka shingoni. Ukiangalia hata madhabahu hii inao msalaba. Ukiangalia kwenye makaburi ipo misalaba. Ukiangalia kwenye makanisa mengi wametundika misalaba, wengine tumeichora hata kuichora, hiyo ni misalaba. Misalaba tangu enzi ya kale ilikuwepo, lakini jioni ya leo ninataka nizungumze kwa habari ya msalaba wa mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Huyo ndiye ninayetaka nilete kazi yake ambayo yeye miaka 2000 iliyopita aligongomewa pale msalabani. Miaka 2000 iliyopita yeye aliangikwa akateswa pale kwenye msalaba. Mwanaume Yesu, hiyo ndiyo kazi jioni ya leo ninataka litangaze. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Sina siasa.
Kwenye gospel huwaga sina siasa kwenye injili, huwa nimenyoka kama lula. Jamani, amina. Ayayayaya, nisikilize mwanadamu, baada ya Adam na Eva kuanguka kwenye bustani ya Edeni, dunia nzima ikaharibika kupitia kosa la mtu mmoja, lakini Mungu akawa na mkakati wa kumwokoa huyo mwanadamu aliyepotea kwenye dhambi. Huyo mwanadamu aliyepotea akaingia kwenye utumwa wa dhambi, akamkosea Mungu. Ayayayaya, yule Adamu alivyoanguka, dunia nzima tukaharibika, hakuwepo tena mwenye haki, kwa sababu kwa mmoja wote walitenda dhambi, kwa mmoja wote waliharibikiwa. Tunapoona pale sura ya 7 tunaona gharika kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya anguko la pale kwenye bustani ya Edeni. Ndio maana Mungu akawa na mkakati wa kumtafuta mwanadamu aliyepotea, ya kumtafuta mwanadamu aliyepotea kwenye dhambi, aliyepotea kwenye uzinzi, aliyepotea kwenye ukahaba. Hapo ndipo tunaona Mungu, kwa sababu ni Mungu wa mipango. Unaingia pale Isaya, unaona na mtabiri mwanaume Yesu. Ayayayaya,
Haleluya, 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 haleluya.
Mimi huwa sibebi vitambaa, huwa sibebi mafuta, huwa sibebi chumvi, kwa sababu nayajua ile kazi iliyofanyika pale. Tunaiona miaka 700 kabla ya Yesu kuja. Ayayaya. Isaya anasema ya kwamba tulidhania amepigwa na Mungu, tulidhania ameteswa na Mungu, tulidhania ameharibiwa na Mungu, kumbe aliyabeba madhaifu yetu kupitia kazi ya msalaba, akachukua aibu ya wanadamu wote, akachukua uovu wote, akachukua magonjwa yote, akachukua laana zote, akachukua shida zote. Ayayaya, miaka 700 Yesu anaonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado hujanielewa mtu wa Bunju. Kuna watu wanahangaika, hawajui yuko mmoja tu ambaye alimaliza. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanahangaika, wanabebelea vichupa, wanabebelea, wanapaka paka kwenye biashara, wakidhania hiyo ndio imeisha. Hapana, nisikilize. Baada ya mwanaume Yesu kutabiriwa, akadhaliwa kwa jinsi ya mwanadamu wa kawaida. Mwanaume alivyodhaliwa, wakadhania ni mwanadamu wa kawaida, kwa sababu alikula, kwa sababu alienda hata toilet.
Haleluya.
Walipoona anafanya kila kitu, wakadhani ni mwenzao, kumbe ilikuwa ni ajenda ya Mungu mwenyewe, ilikuwa ni ajenda ya kumtafuta yule aliyepotea. Ndio maana tunaona Yesu anaishi maisha akiwa hapa duniani, hakuwahi kutenda dhambi. Alivyoishi hapa, alipokutana na viwete walitembea, alipokutana na vipofu waliona, alipokutana na wenye ukoma walitakaswa, alipokutana na waliolemewa walituliwa mizigo yao. Huyo ndiye ninayemtangaza, huyo ndiye ninayemsema jioni ya leo, maana yeye yuko hai, yuko hai, yuko enzini, hayupo tena
kule kaburini. Haleluya, haleluya. Yesu akampiga. Baada ya kumpiga,
wakamtesa, wakafanya kila walichofanya. Kumbe alikuwa analeta majibu ya mtu mmoja aliyeumia kwenye ndoa yake. Alikuwa analeta majibu ya mtu mmoja aliyeharibikiwa Maisha yake alikuwa analeta majibu juu ya maswali ya ulimwengu mzima. Nisikilize, kazi namba moja ya msalaba wa Yesu. Sizungumze msalaba wanaovaa watu shingoni, hapana. Huo ni msalaba wa kawaida, hauwezi ukajibu, hauwezi ukaokoa, hauwezi ukafanya jambo lolote. Jamani, amina, haleluya.
Amen. Yeah.
Nisikilize, kazi ya kwanza ni kumtoa mwanadamu, kumkomboa kwenye dhambi zake. Petro wa kwanza sura ya 2 pale 24 anasema kupitia hii ya kazi ya msalaba, kupitia kutundikwa kwa Yesu Mnazareti kwenye msalaba pale, wanadamu wote wanasamehewa dhambi, wanadamu wote wanaokolewa, wanadamu wote wanakuwa huru, hawatembei tena kwenye laana, hawatembei tena kwenye mateso, hawatembei tena kwenye mambo ya aibu, hawatembei tena kwenye mateso, kwa sababu anasema yeye aliutwaa udhaifu wetu na kwa kupigwa kwake tulipona. Tulipona kwa jinsi gani? Tulipona rohoni na tukapona mwilini. Rabasakata, nisikilize Mtanzania, tulipona rohoni kwanza.
Yeah.
Haleluya. Mimi huwa sibabaishi na mwili huu wa kawaida ambao baada ya miaka 80 100 unaondoka. Nisikilize, baada ya miaka 80 100 unaondoka. Aliponya kwanza roho ili isiende jehanamu. Kwa nini aliwaambia ya kwamba siku mtakula matunda mtakufa? Na kwa nini walipokula walionekana wanaishi? Kifo kilichotokea ni cha rohoni, na kifo cha rohoni ni kibaya kuliko kifo cha kawaida. Ndio maana Yesu akasema kwa kupigwa kwake tumepona rohoni na mwilini. Jamani, amina.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Jambo la pili ambalo nataka nikuhakikishie ya kwamba hilo anasema ya kwamba yeye alimpatanisha mwanadamu na Mungu. Yaani tunaposema mpatanishi, maana yake watu wawili wamegombana. Baada ya kugombana, anatokea mtu ambaye anawapatanisha hawa watu wawili, mwanadamu na Mungu. Tulitengana, na Yesu alipokuja anasema ya kwamba kwa ule msalaba, kwa ile damu, wale ambao kile kiambaza ambacho kilitutenga na Mungu alikiondoa kupitia msalaba, alikiondoa kupitia msalaba. Yani kama hujapita kwa Yesu,
Yes.
sikiliza, kama hujapita kwenye msalaba wa Yesu, na huu msalaba hauko mwilini, huu msalaba uko rohoni. Maana yake tunaiamini kazi ya msalaba kwa tendo namba moja. Moyoni mwako unaamini unapata haki, na kwa kinywa chako unakiri unapata wokovu. Maana yake ule mpaka unaondolewa, wewe unakuwa baraka, sio laana tena.
Hallelujah.
Watu wanahangaika, naenda kukomboa uzao wangu, naenda kukomboa nani, naenda kumkomboa bibi, naenda kukomboa biashara, naenda kukomboa nini. Sikiliza, yuko mmoja tu aliyeifanya ile kazi msalabani, huyo ndiye aliyewaokoa wanadamu wote. Tuliokuwa wawili tukawa moja, tuliokuwa hatuna sifa tukawa tuna sifa, tuliokuwa wazinzi tukaacha uzinzi, tuliokuwa walevi tukaacha ulevi, tuliokuwa wachawi wakaacha uchawi. Nisikilize, Yesu peke yake huyo ndiye anayeondoa laana yako kwa damu yake. Sikiliza, Paulo anasema, Petro anasema, nanyi mfahamu kwamba ulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa vitu viharibikavyo, yani fedha, yani mafuta, yani chumvi, yani maji, yani chochote hatukuokolewa nacho, bali uliokolewa kwa damu ya Thamani ya mwana kondoo isiyo na waa. Hiyo ndio ya Kristo, hiyo ndio utakaso, hiyo inaondoa laana, hiyo inaondoa mateso, inaondoa kila tatizo.
Yes. Hallelujah.
Utabeba chupa usiku na mchana. Wengi wengi leo wanabeba kama ilizi, hawataki tena kuomba, hawataki tena kuomba kwa sababu wanavyo visaidizi. Nisikilize, hivyo visaidizi haviondoi dhambi. Hivyo visaidizi Yesu alitumia, lakini hakuweka ibada ya kukanyaga. Yesu aliombea, Yesu alituachia jina moja, hakuacha kingine. Akasema hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo ni jina la Yesu. Wengi wamedanganywa na mafundisho ya uongo. Nataka nikwambie, aliyetupatanisha na Mungu anaitwa Kristo wa Nazareti, anaitwa Kristo wa Nazareti, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Samani amina. Haleluya, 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 haleluya. Nampenda Yesu kwa sababu alikuwa mpatanishi pale ambapo tulikosa baraka. Watu hawajui baraka na mafanikio, wanajua mafanikio ndio baraka. Nataka nikwambie, baraka inapotokea amani inatokea. Wapo wengi wanahubiri Injili, wanatamani wangeokoka, wanahubiri kwa sababu ya mali, wanahubiri wameshapotea, wanatamani kurudi, lakini bado wameminywa na ibilisi. Kwa nini? Wametembea kwenye msingi ambao sio kazi ya msalaba. Jioni ya leo na kuaminisha kazi ya msalaba, ya kwamba aliyofanya Yesu, akasema ya kwamba akiwa msalabani pale, ay. Unajua
Leta vitu hapa tusikie.
kuna wahuni wanasemaga Yesu sio Mungu. Niwaga nawaita wahuni. Yesu sio nani? Sikilize. Yesu ni Mungu. Narudia tena. Yesu ni Mungu.
Yeah.
Natangaza Bunju, Yesu ni Mungu.
Amen.
Hata wachawi, hata waganga, hata walosi, wasoma nyota, natangaza ya kwamba hakuna kazi.
Yes.
Maana mwanaume wa wanaume ametia mguu na hali ya hewa inabadilika. Hakuna mapepo kusurvive, hakuna majini, hakuna uganga. Nataka nikwambie, hata kama umesema umelaniwa vya kutosha, jioni ya leo kimbia kwa Yesu. Jioni ya leo iamini kazi ya msalaba. Anasema ya kwamba akiwa msalabani pale, ilikuwa saa 6, ilikuwa saa 6, ikakata jua, kukawa usiku masaa 3. Wakuu wa nchi wakajiuliza, ni jambo gani hili? Mbona haijawahi kutokea? Wakidhania yule jamaa, yule mlinzi pale akasema, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Nimethibitisha kama ilikuwa mchana imekuwa usiku, nimeamini ya kwamba huyo kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Na huyo ndiye ninayemtangaza kwenye viwanja hivi hapa ya kwamba yeye ni kiboko cha mateso yako. Alisema ya kwamba imekwisha, mama imekwisha, baba imekwisha, kijana imekwisha. Ya nini uendelee kuteseka? Ya nini uendelee kutenda dhambi wakati yupo mkombozi, wakati yupo aliyebeba mateso yako, alibeba huzuni zako? Yeye yuko hapa, anaweza yote, anatosha juu ya maisha yako. Yeye ni kimbilio la wanyonge, yeye ni msaada upatikanao siku zote. Linatangaza ila, yani sitangaze vitu sio halisi. Baada ya dakika chache utaenda kumwona Yesu aliyeimaliza kazi pale msalabani. Yuko hai mahali hapa, nasema yuko hai, nasema yuko hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Yesu, yu hai Jehova. Yeye
Yesu Ramakatariaba. Nikiwa sehemu moja pwani, sehemu moja inaitwa Miono Ramasakata, no, ilikuwa inaitwa Kimange. Nikiwa Kimange, akaja jamaa mmoja, masikio yamepigwa, hasikii. Alikuwa anaongea kabisa, kinywa kimepigwa, haongei kabisa. Amekuja pale ni chizi chizi, haeleweki vile, yani unaona hana mbele wala nyuma, lakini kwa sababu wamesikia anahubiriwa aliyebeba mateso, wakamleta pale. Alipofika pale jamaa aliposogea mbele, nikamuuliza una shida gani? Jamaa akasema tu haleluya.
Amen.
Jamaa akasema tu huku. Nikasema ehe, hizi ndo tenda nazipenda Yesu.
Ndio maana Isaya anasema ya kwamba Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu amenituma. Amenipaka mafuta kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, walio magerezani kutoka kwenye magereza, walio kwenye magonjwa kutoka kwenye magonjwa, walio kwenye laana kutoka kwenye laana, walio kwenye mikosi kutoka kwenye mikosi, walioteswa na ibilisi waondokane na ibilisi. Haijalishi wana fedha au hawana, madamu yeye anatoa bure. Nikasema Yesu yuko hapa, mwanaume Yesu anayetosha yuko hapa.
Kumbuka ilikuwa siku ya sita, ilikuwa siku ya nne. Yes, ilikuwa siku ya nne. Baada ya kuona tumemhubiri Yesu, nimehubiri nikasema Yesu ni Mungu. Wakapiga marufuku, wakasema mnaoenda kule kule hawataki, mnaoenda kule tunawatenga. Wakasema hivi Yesu hawa wana jeuri ya kubishana naye. Tukasema sasa tunazima kila mitambo ambayo anaitumia. Haleluya. Asubuhi tukaamka kupiga maombi ya saa 11. Wenyewe wakaamsha popo. Tukasema sasa tuone timu Yesu na timu wale. Tuone nani bingwa. Tuone nani bingwa.
Tukatangaza ya kwamba tunakata ile mitambo ikazima na injili ya Yesu ikasonga mbele. Wale ambao waliwazuia walikuja kwa sababu Yesu huwezi ukamzuia. Aliingia kwenye nchi ya Wagerasi, jamaa ametisha, alijileta mwenyewe akasema, Yesu mwana wa Mungu, aye umekuja kunitesa kabla ya muda, kwa sababu Yesu ni kiboko cha wachawi na majini.
Yule jamani kaweka mikono,
Bandika mikono pale, tukalitia jina la Bwana katika jina la Yesu. Jamaa
network wamekata kweli kweli. Nasema network zitarudi tu.
Ile kupiga, ile kupiga, ile kupiga. Baada ya moto wa Yesu ulipokolea, jamaa akashtukia akapiga chini. Alipopiga chini, kuja kubandika mikono, kuombea, kuombea. Jamaa ambaye alikuwa hawezi kuongea, hawezi kusikia, akafunguka, akawa yuko huru. Ndio maana nasema nimemthibitisha, nina uhakika naye. Huyo ndiye aliyeniponya hata mimi. Nina uhakika naye, nimemthibitisha ya kwamba anaponya. Acha kuhangaika, acha kuhangaika, njoo kwa Yesu jioni ya leo, njoo kwa Yesu jioni ya leo.
Haleluya, haleluya. Nikamaliza kuhubiri Dodoma kwenye mkutano mmoja mdemu Ramasakataraba. Nimaliza nikashuka jukwaani, nikamwambia kama uko mtu umesalia unahitaji maombi zaidi, njoo tukutane kanisani. Akaingia kanisani, akaja mama mmoja na mtoto wake. Yule mtoto wake alikuwa na shida kwenye macho, alikuwa anaona kawaida, lakini wajanja wakazima. Walipozima mtoto haoni vizuri kabisa, wala shuleni sasa hawezi kusoma, hawezi kufanya. Mama naye ndani tumboni kumeharibiwa. Akasema sasa sikiliza, ipo kazi ya msalaba. Yesu alisema imekwisha. Hebu sema imekwisha.
Imekwisha.
Mateso yalikwisha, magonjwa yalikwisha, dhambi ziliondoka.
Mateso yalikwisha. Magonjwa yalikwisha. Dhambi ziliondoka.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Kina Musa hawakuweza, kina Yeremia hawakuweza, ayayaya, kina Elisha hawakuweza. Hata kama mifupa yao ilifufua wafu haikuweza kutupatanisha, mpaka damu ya mwanaume mmoja aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu, akisha kupata ukombozi wa milele. Ayayayaya, akafuta hati ya mashtaka, yani shetani asikuhukumu kwa chochote kama umemwamini yeye.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mtoto nikasema mama anapona hapa hapa, anapona hapa hapa. Sema right now.
Right now.
Sema right now.
Right now.
Hao ni Waswahili wa kule. Sasa hivi kumbuka Yesu alisema yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yeah.
Hapa nahubiriwa neno, sikupi kichupa, unaondoka na jina la Yesu.
Amen.
Unaondoka na damu ya Yesu.
Yeah.
Unaondoka ukiwa umesamehewa dhambi. Watu wanabeba machupa, lakini wazinzi vya kutosha. Wanaenda makanisani wambea wa kutosha. Sikiliza, bado washerati unawatafuna na chumvi, wengine wanazini na msalaba wanaweka chini, anafanya uzinzi halafu anaubeba. Hapana, huo sio msalaba unaokoa. Msalaba unaokoa ni ule wa Calvary ambao katika roho yako unaamini kupitia roho yako.
Yes. Hallelujah. Yeah.
Wengine wanabusu msalaba, umesujudia ni sanamu. Nakumbuka enzi zile nimeabudu sanamu, lakini siku nilijua siri ya kwamba mwanaume Yesu akasema ya kwamba usijifanyie chochote kwa mfano wa kitu chochote hapa duniani wala mbinguni. Ayayayaya, ukikifanya hivyo, hicho ndio Mungu wako.
Leta vitu baba.
Haleluya.
Amen.
Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Nilipokutana na misumari ya kwamba Emanueli, achana na kubeba, achana na kubusubusu. Haleluya. Wengine wanaabudu mpaka wanadamu, unakuta anamwabudu nabii, anamwabudu mtume, anamwabudu mchungaji. Umepoteza, umepotea.
Yeah.
Anayepaswa kuabudiwa anaitwa Yesu wa Nazareti, anaitwa Yesu wa Nazareti.
Hallelujah.
Kusema Kristo sio kumaanisha na Yesu. Tunataka tuone matunda ya kile unachokisema. Huwezi ukasema una Yesu halafu dhambi unatafuna. Huna Yesu, uwe unaimba, uwe hauimbi, uwe unasali, uwe hausali, kama dhambi na kutafuna bado hujaiamini kazi ya msalaba.
Hauna Yesu. Yeah.
Ndio maana jioni ya leo tuko hapa kutangazia ya kwamba kazi ya msalaba, Yesu aliondoa dhambi zote. Kazi yako ni kuamini na yeye anakutakasa, unakuwa msafi, unaenenda kama yeye anavyotaka.
Yeah.
Tunahubiri injili ya kwenda mbinguni.
Amen.
Kama unataka magari tu, hii injili utaikimbia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize nikwambie, Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine utafanyeje?
Yes. Tazidishiwa.
Utazidishiwa. Tafuta wokovu. Haleluya.
Amen.
Hata akianguka mhubiri injili inahubiriwa.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Yaani shetani mimi hawezi kunitoa kwenye move hata siku moja.
Yes.
Shetani lazima achane chane, hata hapa ameshapigwa. Sikilize, ukipata wokovu hayo mengine yanafuata menyewe. Maana yake Biblia inasema kwamba tumebarikiwa kupitia Kristo, yani wokovu. Maana yake umpokea Yesu, baraka zinakuja zenyewe.
Usiambie kutafuta baraka wakati huna Yesu. Kutamfaa nini mwanadamu apate majumba, apate namba 8, apate namba 6, apate namba 5, apate namba 1, halafu akaukosa ufalme wa Mungu? Itakuwa hasara tupu ya kwamba upate yote, lakini roho yako iende jehanamu. Hapana. Jioni ya leo nataka nikwambie, tunakwenda na mali zetu, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na ndugu zetu, hatuwaachi nyuma, maana Kristo ndiye Bwana wetu. Yule mtoto tukaweka mikono, nilipobandika mikono kaambia mtoto, sikiliza, Yesu alimaliza pale msalabani. Hapa inachotakiwa wewe tu uamini ya kwamba Yesu anaponya. Bandika mkono. Baada ya dakika chache mtoto anasema naona vizuri, unakodoa vizuri, yes. Naona vizuri, anasema Yesu huyo ndio mwanaume wa wanaume. Pale msalabani akasema imekwisha, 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 imekwisha.
Yule mama bandika mkono lile tumbo. Alikuwa anatakiwa afanyie operation. Ambia mama operation haipo. Operation hai nini?
Haipo.
Na Mungu akamponya. Na Mungu akamponya. Jioni ya leo, kazi ya msalaba ni kutukomboa kutoka kwenye dhambi. Kabla hujapokea uzima wa kimwili, roho yako kwanza. Sikilize, naongea pointi ya msingi sana ambao wengi huwa wanapoteza. Wengi wanatamani aponywe, lakini Yesu hamtaki. Nataka nikwambie ni kusawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Utaondoka ukiwa mzima, ukifika pale wanakumiga njema, wanakurudisha tena. Kwa nini? Kwa sababu huna ulinzi ndani yako. Nataka nikwambie kazi ya kwanza ya msalaba ni kututoa wanadamu kwenye dhambi. Mimi nilikuwa kwenye dhambi, lakini niliposikia injili kama hii ya kwamba Yesu aliangikwa msalabani ili afute hati ya mashtaka ambayo Mungu tayari alikuwa tayari ameshaiweka. Maana yake Kristo amekuwa daraja. Mimi ninapoamini nasamehewa dhambi. Jioni ya leo huko mtu hapa unajua njia zako kabisa. Ni kweli unaonekana tukikuangalia kweli unasali, kweli unaenda kanisani, maana mjini humo mapagani hawapo. Wapagani, ndugu yangu, mapagani hawapo. Tunacheza na watu wenye ufahamu. Ndio maana wanaambia hivi, mjini sihubiri injili kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu,
na kugonga nyundo ili ukasirike, umkatae Yesu, umkatae shetani. Ukasirike, umkatae nani? Shetani. Wengine dini ndio kikwazo, anaona ya kwamba akiacha dini watamtenga. Acha wakutenge kwa ajili ya Kristo, utakuwa salama. Atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, atakayetaka atakayetoa nafsi yake ataiokoa, ataiona. Jioni ya leo, mama, baba, kijana, binti, ponya nafsi yako kwa kuikubali kazi ya msalaba.
Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya msalaba. Unazijua njia zako, unajua njia zako. Msalaba ndio asili ya mema. Simama kwa miguu yako, sogea hapa. Mimi nimemaliza. Leo tunasalimia. Yes. Simama kwa miguu yako, simama wote mpaka kule, simama, sogea hapa. Sogea tu. Asili ya mema. Wote hapa, sogea wote hapa. Sogea tu hapa. Twende. Funika macho yako, funika macho. Bwana asili ya
Wokovu wetu, huo ndio uponyaji wetu, huo ndio wokovu wa wanadamu. Hakuna sehemu nyingine. Alipoangikwa pale msalabani, alikufa kifo cha aibu ili sisi tusiaibike tena. Haleluya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Hiyo ndio asili. Hiyo ndio asili. Hiyo ndio asili. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu sasa. Mwangalie Yesu sasa. Rakateleboza. Kamashateleboza. Rakaseketa. Yes. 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 Funika tu macho yako. Raposikitaraba. Hatima iko mikononi mwako. Nisikiliza nikwambie, hautahukumiwa kwa sababu ulifanya dhambi. Utahukumiwa kwa sababu ulimkataa Yesu. Siku ile ambayo ulipata fursa ya kutengeneza maisha yako, ukaona kama kwamba siku bado. Nikwambie, siku zimekwisha. Ukiona watu wanapiga kampeni kwa habari ya ushoga, siku ziko sehemu mbaya sana. Niko hapa kukueleza habari hizi ili uende mbinguni. Niko hapa kukueleza ya kwamba Yesu alifia dhambi, alifia aibu yako ili wewe usiaibike. Dini yako kama inakuzuia, manake dini yako ndio Mungu wako. Kama mume wako mke wako akakuzuia kuokoka, huyo ndio Mungu wako. Kama cheo chako kwenye kanisa unalotoka kikakuzuia kuokoka, ujue ndio Mungu wako. Jioni ya leo, salenda kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Miaka 2000 iliyopita yeye alimaliza kazi. Kazi unayopaswa kuifanya ni wewe kuamini kutokea moyoni mwako, na wewe utakuwa salama. Funika macho yako, inua mikono yako juu, inua tu, inua mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu, ni saa ya maamuzi yako. Shetani na mapepo yako hauna nafasi kwenye hii eneo. Ninatangaza moto kupitia kazi ya msalaba katika jina la Yesu Kristo. Achia mawazo ya watu hawa, achia mioyo ya watu hawa, achia hatima zao kwa damu ya Yesu. Ninavunja kila nira za adui katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu kunena na kila mmoja. Wewe unayeokoa, wewe unayeokoa, okoa sahihi katika jina na kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen. Shusha tu mikono yako ukiwa umeinamisha kichwa chako chini. Shusha tu mikono yako. Wewe ambaye jioni ya leo fumba tu macho yako, funika macho. Unataka kutengeneza na Bwana. Unataka kuiamini kazi ya msalaba ikutoe kwenye mizigo, kutoe kwenye misiba, kutoe kwenye dhambi. Kuna dhambi inakutesa, hutoiacha kwamba wewe unapenda mpaka kazi ya msalaba ithibitike. Inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu. Piga tu hatua, sogea hapo. Piga hatua, sogea hapo. Sogea hapo mbele. Ndio kufanikiwa. Utavunga siku ya mwisho na choma moto, halafu tunashangaa kule mbinguni hatukuona. Ulikuwa unaenda kanisani lakini unazini. Unaenda kanisani mambo yako hayako vizuri. Inua mikono yako juu. Yesu ni huruma. Yesu ni huruma. Naomba fuatisha sala hii nyuma yako.
Ee Bwana Yesu,
Kwa sauti yako. Kwa sauti yako.
Ee Yesu, Ee Yesu, jioni ya leo nimesikia injili yako kwa habari ya kazi ya msalaba, ya kwamba kwa kazi ya msalaba ulinisamehe dhambi zangu, ukanipatanisha pamoja na Mungu, ukafuta hati ya mashtaka na Nami nakuja kwako, ninaomba Bwana Yesu unitakase kwa damu yako, unioshe kwa damu yako, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, kwa damu ya Yesu.
Ee Yesu, Ee Yesu, jioni ya leo nimesikia injili yako kwa habari ya kazi ya msalaba, ya kwamba kwa kazi msalaba ulinisamehe dhambi zangu, ukanipatanisha pamoja na Mungu, ukafuta hati ya mashtaka Nakuja kwako, ninaomba Bwana Yesu unitakase kwa damu yako, unioshe kwa damu yako, nafsi yangu, moyo wangu, mwili wangu, damu ya Yesu.
Bwana nitakase, Bwana nitakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana nitakase, Bwana nitakase katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu uzima wa milele.
Ee Yesu, ee Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Yesu, ee Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo, namkataa shetani na kazi zake, kazi jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo, mimi ni mwanao, nimeokoka katika jina la Yesu aliye hai.
Kuanzia leo mimi ni mwanao, nimeokoka katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Naomba wahudumu msaidie. Naomba wachungaji na wainjilisti tupite hapa. Kama uko mgonjwa sogea hapa, tunakuwekea mkono. Kama kuna watu wanaandika majina utaandika. Kama ni mgonjwa sogea hapa mbele kabisa. Kama ni mgonjwa njoo hapa.
Jesus.
Kama ni mgonjwa sogea kabisa hapa mbele.
Kama una jambo ambalo linakusumbua, sogea hapa mbele. Ambao una tatizo lako, sogea hapa mbele kwa maana nyingine, ili tukaombe na wewe, kazi ya msalaba ikathibitike.
Sogea. Rapo zindeka. Serebebe.
Yuko Yesu Kristo alijitoa msalabani.
Yes.
Wewe ambao una jambo lako,
Weka imani kwa Yesu.
Weka imani kwa Yesu. Usiweke imani kwa binadamu, weka imani kwa Yesu. Ndiyo kazi ya msalaba.
Yes.
Leo inathibitika, leo inathibitika.
Yes, Rikamo. Rapozikete.
Yakasaria makosa rikoria bakasaria mako rikoria bakasaria mako
Ribozite. Rapozibebe. Haterebo. Inua mikono yako, tunaenda kumuita Bwana. Inua mikono yako, tunaenda kumuita Bwana. Kama hapo wachungaji Riko Torobosaka. Rindorobosaka, tunamuita Bwana, tunamuita Bwana. Weka imani kwa Yesu. Sasa hivi tunapozungumza mambo ya kiroho huwa yanafanyika kwa imani. Weka imani yako. Hakuna pressure,
Hakuna kansa, hakuna ugonjwa aliyobakisha Yesu pale msalabani, yote yalikwisha. Baba, katika jina la Yesu ali hai, ninakuita mwenye enzi yote, ninaita moto katika jina la Yesu, ninaita moto katika jina la Yesu.
kila kilichokataa natangaza msalaba. Enyi maagano, enyi maagano,
Kila mamlaka, kila vifungo, kila mapando, piga kelele kwa jina la Yesu. Haya, achia damu, haya, achia damu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto ya Yesu, ninaachilia damu, moto, damu, achia, achia kilichoko chini, piga kelele, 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 panda juu, panda juu, haya, moto, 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 kila mahali ulipofika, haya, achia, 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 haya, achia, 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 katika jina la Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uliokoka omba, usishangae. Uliokoka omba kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaachilia moto.
Piga kelele Enyi mizimu uliokamata majini marohoni, uliokamata tumbo, uliokamata tumbo, kwenye tumbo, ninawasha moto, nawasha moto kwenye tumbo kwa jina la Yesu.
Shetani huwezi kubaki.
Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Moto na moto, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Haya, achia, achia, pepo, achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huwezi kubaki pepo kwenye uwanja huu, kwenye uwanja huu. Wote moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Wewe nyanyue
Consuming fire, I call now. Ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, moto kutoka juu, ninaita moto. Ramandaria funika macho yako.
Minyororo yote, minyororo yote, hakiwezi kubaki kitu, hakiwezi kubaki kitu mbele ya kazi ya msalaba kwa mamlaka ya jina Yesu. Haya, jikusanye, haya jikusanye, haya jikusanye, haya moto, moto, moto,
Kisasi, uliokamata kisasi, piga kelele, piga kelele, uliokamata tumbo la uzazi, ninatamka kwa jina la Yesu, anza kuaga, anza kuaga, anza kuaga, enyi mabibi, enyi mabibi, enyi mabibi, enyi mashangazi, moto unawaka, moto unawaka, wakata, wakata, kwa moto, kwa moto, kwa moto, haya pepo, haya, haya, haya,
Fungua mikono yako, fungua mikono yako, fungua mikono yako. Hii ni amri, hii ni amri, hii ni amri. Ulioko tumboni, enyi marohani, enyi makata, enyi subiani, enyi mizimu ya kwenu, enyi mizimu ya kwenu, enyi mizimu ya kwenu, uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye tumbo, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Piga kelele, piga kelele, uliokaa kwenye kitovu, uliokaa kwenye kitovu,
Kwa damu ya Yesu. Haya, jikusanye, achilia moto, achilia moto, hakiwezi kubaki kitu tumboni, kifuani, damu katika jina la Yesu, achilia moto. Haya pepo, haya pepo, haya pepo, haya mamlaka, haya mamlaka, haya mamlaka, haya mamlaka, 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 haya toka
Chini ya kitovu, chini ya kitovu, chini ya kitovu, chini ya kitovu, tumboni, ulipokaa, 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 anza kutii mamlaka, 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 anza kutii mamlaka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hii ni amri, hii ni amri.
Kifuani, tumboni, kila ulikoshika, kila ulikoshika, kila ulikoshika, rakasikita.
Shika tumbo lako, fumba macho yako, kila kilichonenwa kwenye tumbo, kila walichotangaza.
Shetani huna mamlaka ndani ya mwili. Naachilia moto.
Achilia moto, fire, fire, I cast out you.
Haya, mwachie haraka, mwachie haraka. Hii ni amri. Moja, piga kelele ulioko ndani kwenye tumbo, piga kelele.
Pepo, toka kwa jina la Yesu.
Ninaamuru ninaamuru. Hii ni amri ya kimbingu, hii ni amri ya kimbingu, hii ni amri ya kimbingu, hii ni amri ya kimbingu. Uliokaa kwenye ardhi, ardhi ninaitamkia ardhi, ardhi walichokifunga kwenye ardhi, walichokifunga kwenye ardhi, waliokamata tumbo, waliokamata tumbo, waliokamata tumbo, waliokamata tumbo, waliokamata tumbo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, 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 waliokamata tumbo, walionena kwenye tumbo, Haya, mwachie haraka.
Tumbo lako, achia, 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 achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo,
Piga kelele moja, mbili, piga kelele kwa jina la Yesu, piga kelele kwa jina la Yesu, piga kelele kwa jina la Yesu.
ya jina Yesu, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo,
Uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye tumbo, waliokamata tumbo, waliokamata tumbo, tumbo la uzazi, waliosema utazaa, iko damu ya Yesu, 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 iko damu ya mwanaume, iko damu ya mwanaume.
achia, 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 achia.
Washa moto, piga kelele,
Chomoka, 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 chomoka katika jina la Yesu. Haya, tumboni mpaka kifuani, achilia moto, achilia moto, achilia moto, uweze kubaki, uweze kubaki kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Weka mkono kwenye tumbo lako. Sogea hapa, usiogope. Kanisa ni ya Yesu.
Haya, achia, haya, achia, haya, achia, toka, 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 haya, toka, haya, toka, haya, toka.
Funika macho yako. Kilichokamata kwa jina la Yesu, kilichokamata maisha yako, kilichoibiwa, iko damu iliyomwagika msalabani ya mwana kondoo.
Kama uko mtu bado nauma, sogea hapa.
Haya, hii ni amri, hii ni amri, ninahesabu, hii ni amri.
Kama uko mtu bado hauko vizuri,
Enyi mizimu, marohani, makata, subiani, Jini mahaba, ninatamka kwa neno moja tu niliyopewa na Bwana.
umlete.
Iko nguvu, ninaachilia damu ya Yesu.
Inua mikono yako.
Naanza kuwasha moto kuanzia kwenye tumbo mpaka unyayo. Nawasha moto, nawasha moto, enyi mizimu ya kwenu, enyi mizimu ya kwenu. Anza kupiga kelele mliofunga maisha yake, mliokamata nyota yake, mlioiba maisha yake, mliomuiba. Iko damu, iko damu, iko damu. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Uliokamata, uliokamata, uliokamata nyota yake, uliokamata nyota yake, uliokamata nyota yake, uliokamata nyota yake, uliokamata nyota yake. Uko moto unawaka, uko moto unawaka, uko moto unawaka, uko moto unawaka.
Katika damu ya Yesu.
Mwachie.
Mata tumbo.
Namwachia kwa nini?
Shikilia tumbo.
Kazi tumemaliza. Wewe uliokaa kwenye mgongo, uliokaa kwenye mgongo, uliokaa kwenye mgongo, aliyokamatwa kwenye mgongo, aliyekamatwa kwenye mgongo, yoyote aliyoko kwenye mkutano, anza kupiga kelele.
Katika jina la Yesu. Huyo bado hajafunguliwa. Muombe huyo bado.
Mliokamata mgongo wake, mliokamata mgongo wake, mliokamata maisha yake, hapa ni wakati wa kuchinja. Operation, operation, operation. Iko damu ya mwanaume Yesu, iko damu ya mwana kondoo, iko damu ya mwana kondoo. Ninachinja kila madhabahu, ninanyonga kila madhabahu. Falme za giza leo zinaangamia, leo zinaangamia, leo zinaangamia. Uko damu ya Yesu, kata kila minyororo, kata kila minyororo, minyororo iliyowekwa.
Kila nyama Mungu sio sawa sawa. Ninaziyeyusha kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu ya kwamba mtoto huyo, hizo nyama zote zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka kwa jina la Yesu, zinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, operation yako Bwana, kuanzia leo operation ya kimbingu sasa. You are above of everything. Uko juu, uko juu ya magonjwa, uko juu ya mateso yote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninatangaza uzima wake
Yakasaria mako.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, hizo nyama zikaondoke.
Hebu kwanza nifuatishe maneno haya. Roho ananiambia sema, e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, fuatisha maneno haya, sema e Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Operation yako Mungu ikatendeke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shikilia. Kama uko mtu usiende, usiondoke na magonjwa yako.
Kuanzia leo, kuanzia leo simtaki shetani na kazi zake.
Umeenda kwa madaktari imeshindikana.
Kwa damu ya Yesu, Yesu nisaidie. Kuanzia leo nimeokoka. Mchungaji, huyu binti